Karibu sana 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 rafiki yangu mpendwa mfuatiliaji wa kipindi hiki. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel David Shilatu na leo tunaendelea na somo ambalo linasema mafanikio. Mafanikio tumezungumza kwenye sehemu ya kwanza. Mafanikio haya tunaangalia kulingana na Biblia, kwamba Biblia inasemaje kuhusu mafanikio ya mwanadamu, kwamba Mungu ametuumba kwa sura yake, halafu kinachofuata ametuachilia huku duniani tuteseke? Hapana. Ameweka resources, ameweka mali, miti, ardhi na ndege na samaki, yani kila kitu, maji, yote ni kwa ajili sisi tuyafanyie kazi. Kwa hiyo tumeangalia somo la kwanza kwamba mwanadamu ana sehemu tatu za kuzingatia ili afanikiwe. Tumeangalia kuna mahali, jambo la kwanza mahali. Ujue kwamba Mungu amekuandalia mahali ambapo ukipafikia unafanikiwa, lakini lazima upapiganie hapo mahali. Kwa nini sasa mpaka upigane? Ndivyo Mungu alivyoweka, ili tumtambue yeye kwamba ni chanzo, ili tumtambue yeye kwamba ni master. Anataka tupigane, halafu tukipigana bila yeye tukapoteza, tumkumbuke yeye. Hata wewe mtoto wako akipigana vita fulani akapoteza, lazima atarudi kwako, atasema baba, nimekutana na watu wamenionea, nimekutana na watu wamenipiga, basi utaingilia kati. Na Mungu hivyo hivyo anataka kuanzia mwanzo tumwangalie yeye, tuombe ushauri kwake, tuchukue hekima kutoka kwake ili tuyamanage haya maisha. Tukikataa anatuacha kwanza, tuna fight, tuna lose, alafu baadaye tunarudi kwake. Na cha pili nimesema kwenye somo la kwanza kuna the way, kuna njia ya kupita, njia sahihi. Inaweza ikawa ndefu, inaweza ikawa fupi, kutegemeana na biashara unayofanya, kutegemeana na kazi uliyochagua, kutegemea na utumishi ulioamua kuufanya. Lakini yote kwa yote, Yeremia 48 mstari wa 10 inasema, ni mstari wa 10 unasema kwamba amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, amelaaniwa. Na watu wote waseme amen. Hii imeandikwa hivyo kwamba kazi tunazofanya kama tutafanya kwa ulegevu tuna laana, ina laana. Ndio maana unaona mtu anayekula rushwa anaendelea kula rushwa, tunapata faida yoyote. Hana, yani anakula rushwa sana, hana maendeleo, hana cha maana sana. Sana sana ni hivyo, ana dhambi fulani imemshika pia. Akipata hela anayapeleka kwa wanawake, inapotea hivyo. Amejengea wanawake wengi, alafu yeye mwenyewe hana nyumba hivyo. Hayo ndo maisha ya mtu ambaye amekataa kutembea kwenye njia ya Mungu. Njia ya Mungu ndo njia sahihi. Inaitwa hekima ama inaitwa Yesu. Yesu ndio hekima. Yesu ndo kila kitu, ndo master, ndo guide wa kutuguide kwenye mji unaitwa dunia. Cha tatu nikasema vehicle au gari la kukutembeza sasa upite kwenye ile barabara. Unaweza ukaamua kutembea kwa mguu, kutumia basikeli, kutumia pikipiki au gari au ndege ukapita, au inaitwa nini ile baluni, karuka kwa baluni ukaenda unakotaka kwenda, mahali pako pa juu, mahali pa kustawi. Tuliangalia Kutoka 23 mstari wa 20 nasema, tazama mimi namtuma malaika wangu atakaye kutangulia njiani aende ili kukupeleka na kukufikisha mahali nilipokuandalia. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mahali alafu kuna njia. Kwenye mstari huo kuna mahali alafu kuna njia. Cha tatu ndio tukasema gari la kukupeleka. Teknolojia ni gari. Ni gari la kumpeleka mtu kwenye kilele cha mambo yake, kilele cha fani yake, kilele cha kampuni yake. Leo tunaendelea sasa kutokea hapo na tutaangalia jambo linaitwa akiba. Tunaangalia jambo linaitwa akiba. Akiba ni nini? Ni mali au rasilimali ambayo inawekwa kidogo kidogo kwa muda fulani kwa ajili ya kuja kutumika kwa lengo fulani, kwa ajili ya kuja kutumika kwa lengo fulani. Kwa mfano ukitaka kujenga nyumba unaweza ukaamua ukaanza kuweka akiba, alafu ukazungumza na wenye maduka ya vifaa vya ujenzi, ukawa unawekea kule akiba yako unaiwekea kule.
Lakini angalia duka lisije likafilisika kabla hujafikia malengo. Yupo mtu rafiki yangu lile duka lilifilisika akiwa amelipia mifuko 40 na hakupata hata mmoja. Hiyo ni tahadhari. Kuna mwingine alilipia matofali kwa akiba kwa kuwekeza, halafu yule mtu akauza sana mpaka akashindwa kumlipa huyo matofali yake. Kila akienda anaambia huu mzigo una mtu hapa, nadaiwa na kampuni ya ujenzi, hapa nadaiwa na makampuni mengi yananidai, yalinipa pesa. Hizo ni changamoto, lakini ishu ninayozungumzia sasa hivi ni akiba. Tutapita kwenye Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Kwa hiyo wanawali walikuwa 10 wakaenda kumlaki bwana harusi, wana taa zao. Shika hiyo point, wana taa zao. Manake kila mtu ana kitu. Mimi na wewe, kila mtu ana kitu amepewa na Mungu alipokuja. Hawa wana taa zao, wanaenda kumlaki bwana harusi. Bwana harusi ni mafanikio yale unayoyatafuta kwenye maisha yako. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Tayari tumepata tofauti mbili hapa. Watano wapumbavu. Mpumbavu ni mtu wa namna gani? Mpumbavu ni mtu anayekataa maarifa. Mpumbavu ni mtu anakataa hekima, anakataa ufahamu. Mwambie bwana kajifunze hiki, mimi umri umeenda. Kajifunze hiki, mimi bado mdogo. Kajifunze hiki, mimi baba ana pesa atanisaidia, atanilea. Kajifunze hiki, mimi ni mke wa mtu, mimi nimeolewa, mimi mume wangu hawezi kukubali. Hao ni wapumbavu. Walikuwa watano kati ya 10. Halafu watano wengine wenye busara. Wenye busara jamani, ni wazi tu kwamba wana akili, wana maarifa, wana ujuzi, wana ufahamu wa jambo fulani. Kwa mfano, mtu mwenye ujuzi wa kupika mandazi mazuri hayana pumzi katikati, halafu anauza tu 500. Unajua kuna mandazi, jaribu kupita pita kwenye migahawa, unaweza kukuta mandazi yanauzwa 500 au vitumbua 500 500, lakini vina tofauti kubwa sana. Kuna mwingine vikubwa, kuna mwingine saizi ndogo lakini vitamu sana, mwingine saizi ndogo na ni 500 lakini vibaya sana, vina mchanga. Hiyo ndio tunazungumzia wenye busara. Mwenye busara atafanikiwa tu. Mstari wa 3, wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja na wao. Hii ninayo ndio distinction tofauti kwamba hawa watano wapumbavu walikuwa na vitu gani vinavyowafanya kuwa wapumbavu. Hapa tumeambiwa walitaa taa zao zina mafuta zinawaka, lakini hawakuwa na ziada, hawakuwa na geleni la mafuta ya ziada, kwamba tutakapopiga kazi katika kumsubiri bwana harusi halafu tukaishiwa, tutalifili. Kwenye safari yoyote lazima upige mahesabu ya kulifili, kujaza tena. Safari ya maendeleo ni vita bwana, ni mambo mengi, mambo mazito. Kwa hiyo mstari wa 3 tumeona kitu kingine kinachodhihirisha hawa ni wapumbavu. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hii ni hekima. Mtu anayechukua tahadhari, mtu anayechukua tahadhari, mtu anasoma lakini anatahadhari kwamba hivi ada ikikwama nitafanyaje? Kwa hiyo anakuwa analima kijijini, anatafuta shamba hata kwao na rafiki yake, analima. Siku wazazi wamekwama ada, ana mpunga wake, ana mahindi yake, ana maharage yake, anauza. Na mtoto wa dada yangu alikuwa anafuga mbuzi. Alianza akafuga kuku pale nyumbani kwa dada yangu, alafu akanunua vimbuzi. Leo hii anafanya kazi Zanzibar hotelini, ni chef, lakini wale mbuzi bado wapo. Mimi mwenyewe nikienda, kuna wakati nilienda nilichinjua mbuzi bwana. Yeah, unaona hiyo akili sasa ni ziada, kijana mdogo sana. Kwa hiyo wapo watu wenye akili huku duniani, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Bwana harusi, yani maendeleo yalipochelewa.
Kupata kazi kulipochelewa hata baada ya kumaliza umehitimu, nini kitafuata? Wanasema bwana harusi alichelewa. Kuna wakati maendeleo yatachelewa, kuna wakati mipango yako itachelewa, kuna wakati litatokea hili na hili, hautaenda kwa wakati. Mimi nilipanga kwenda Dar es Salaam wiki iliyopita, lakini sijaenda. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo niliambiwa na wenzangu kule Dar es Salaam havijakaa sawa. Sasa nikienda nitachoma nauli bure. Kuna vitu havijakaa sawa. Kwa hiyo vitu huchelewa. Vinapochelewa ndo sasa wenye akili na wapumbavu huwa wanaonekana kirahisi. Mstari wa 6, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Hapa sasa unagundua hawa wapumbavu walikuwa na tabia ya Kitanzania, sio kwa wanatoka Tanzania, wanasema tupeni mafuta yenu kidogo. Watanzania wanapenda sana hiyo lugha, nipe basi kidogo, nisaidie basi kidogo, nisindikize basi kidogo, nifanyie hivi kidogo. Hiyo lugha sijui inatoka wapi, lakini ni mbaya sana, mbaya sana, kwa sababu ukishampa hiyo kidogo ndio imetoka. Kwa hiyo akasema, bwana jamani, hebu kuweni na huruma Kitanzania Tanzania vile, tupeni mafuta yenu jamani kidogo. Na wangewapa wote wangepoteza. Kwa hiyo wale wenye busara wakawajibu hivi, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Sasa hii pointi mstari wa 9 ina mambo mazito sana. Ya kwanza wakasema sivyo. Kwenye maisha lazima uwe mtu jasiri wa kusema no, kusema hapana. Yaani kuna wapendwa watu wazuri tu, wao wanampenda Mungu sana, lakini wazembe. Ufike mahali pa kusema no. Naomba kamera yako kidogo, na wewe ni mpiga picha, na yeye ni mpiga picha, hana kamera au kamera yake imeisha betri au sijui nini. Naomba kamera yako kidogo, unapoteza, unapotea, umeingia chaka. Kwa hiyo naomba suruali yako, naomba suti yako, naomba gari lako, naomba, naomba. You must be able to say no at a critical point. Sio kwamba umpendi, unampenda, lakini sasa asikuharibie process zako, asikuharibie mchakato wako wa kuyafikia maendeleo. Hii imeangusha watu wengi sana, naongea kwa msisitizo sasa. Hii hali imeangusha watu wengi sana. Hii hali ya kuambiwa naomba kidogo, unadhani labda itakaa sawa, kumbe unaharibu. Yule mtu ukimpa ajali, kwanza kama ni gari analiharibu, kama ni pikipiki anaiharibu, tayari umeingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Gharama ya kutengeneza haiwezi, na wala hana time ya kutengeneza. Anakuvizia muda fulani, umechoka, anaileta, anatupa hapo, imetoka. Mtu anaazima kitabu chako muhimu cha kukufanya ufaulu kozi yako, anakaa nacho, mara anapoteza, ndio imetoka, wote mmeharibikiwa. Hii, kuwa makini sana kwenye haya maisha, kuwa makini sana kwenye haya maisha. Yesu mwenyewe alikuwa anasema no. Mara nyingi tu Yesu alikuwa anasema no, na maisha yanaendelea, ili watu wajipange. Na jambo lingine liko kwenye huu mstari wa 9, hawa jamaa walisema hayatutoshi sisi. Yaani walijieleza kwa ufasaha na wakaeleweka, hayatutoshi sisi wote, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao. Wakatoa pia ushauri, wape watu ushauri, wakiuchukua sawa, wasipouchukua shauri zao. Hawa walipokea huu ushauri, na hawa walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. It is so painful kwamba hawa wanawali watano wapumbavu. Kitu cha ajabu ukumbuke hapa, kumbe hela walikuwa nazo za kununua mafuta, wajiandae na projekti yao. Maana wamepewa tu ushauri, hawajapewa pesa, hawajapewa mafuta wala hawajapewa pesa. Wamepewa tu ushauri kwamba nendeni kwa wenye kuuza, nendeni madukani. Wakaukubali ule ushauri, wakaufanyia kazi. Kwa nini hawakufanyia kazi jana? Kwa nini hawakufanyia kazi mwanzo wa safari? Kwa sababu walipofika kwenye tukio, kwenye venue, bwana harusi alichelewa kuja.
Kwa hiyo wamekaa masaa mengi pale, wanapoteza muda, wanabani oil, wanabani fuel mpaka fuel ikaisha. Ule muda ulikuwa kufanya maandalizi. Kuwa makini sana na muda wako wa kufanya maandalizi. Heshimu muda, ufanye maandalizi ya kupasayo, ili usije ukaaibika na wapumbavu, ili usije ukaingia kwenye mkondo wa kuvurugwa na wapumbavu na watu ambao hawajali maisha yao na kesho yao. Yaani wanafikiri tu maisha yatatokea tokea tu, mambo yatatokea tokea tu. No, it is not like that. It will not happen that way. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Aha. Kwa hiyo wakaenda kununua pesa, kumbe wanayo. Money wasn't a problem. Hata watu wengi sana hawana miradi, hawana project, hawana kamradi hata kadogo kakuchoma chips pembeni ya barabara, hawana. Kwa nini? Sio kwamba hawana pesa. Wanayo pesa lakini wanaidharau. Anasema 10,000 utafanyia nini? 100,000 utafanyia nini? Mwingine mpaka anasema milioni utafanyia nini? Wapo watu wanasema 100,000 utafanyia nini? 500,000 utafanyia nini? Wanataka waanzie juu, wanajiita matawi. Lakini ukweli huwezi ukaanzia juu project yoyote, huwezi ukaanzia juu, unaanzia chini. Project moja tu ndio inakubali kuanzia juu, lakini nayo unaanzia juu alafu unaenda chini. Hiyo project inaitwa kuchimba kaburi. Kaburi ndo linachimbwa kuanzia juu kushuka chini. Unaona, unazidi kuzama ndo unapata mafanikio ya kaburi kwamba limekamilika, au kuchimba choo cha shimo. Sasa project zingine zote zinataka kuanzie chini ndio upande kwenda juu. Je, wewe project yako ni ipi? Iko kwenye kundi gani? La kaburi. Unataka mtaji mkubwa, ujue una system ya kaburi. Utazama tu, lazima uzame, lazima ushuke chini. Na kule chini giza linakuwepo, unazidi kuharibikiwa. Wewe taka mtaji mkubwa, muda unaenda na ndio unazidi kupotea, umri unaenda, kila kitu. Yaani utashangaa wale uliosoma nao wana shuhuda, wanakuambia mimi saizi na magari matano, mimi na biashara kubwa, mimi na restaurant, ile guest house ile ni ya kwangu, na nyingine iko Karatu, na nyingine Mwanza, nyingine Dar, nyingine Vawa kule, hivyo. So be very careful with your resources. Aha, kwa hiyo wakaanza usumbufu sasa. Mstari wa 11, halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana utufungulie. Yaani watakuja watu kisha fanikiwa, Bwana tusaidie, Bwana tusapoti, nipe mtaji basi, wewe si tulisoma wote, wewe ulikuwa swaiba, wewe sijui nini. Wewe usumbufu utegemee kwenye mafanikio, utakuja. Watasumbua sana, lakini unatakiwa uwe makini. Akajibu akasema, amini nawaambia siwajui ninyi. Yaani kuna watu lazima uwaambie mimi sikujui. Ukikubali kumjua atahamia nyumbani kwako, alale kwako, anaomba kila kitu na baadaye atakuibia. Atapotea, alafu hujampeleka hata kwa balozi, utaingia hatiani, utaingia matatani. Na hivi watu siku hizi wanatekwa, wewe utaonekana unashirikiana na watekaji. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Kesheni manake be very careful, be aware, be informed. Kuwa na taarifa za kila wakati kwamba sasa hivi utapeli umeelekea wapi, sasa hivi watu wanatapeli vipi. Kuwa makini sana ndugu yangu. Aha, mstari wa 13 huo tumemaliza. Maana ni mfano okay, 13 ndio mwisho wa stori yetu. Hii story inatufundisha mambo yafuatayo. La kwanza, tabia ya kujiwekea akiba. Ya pili, tabia ya mazoea. Haitakiwi tabia ya mazoea. Wale wapumbavu walikuwa na mazoea, yaani wanachukua tu maisha yako kawaida, hivi hivi tu, tutafika na sisi, tutafanya, tutapata. Hawakufika, hawakufanikiwa. Na ni hatari sana kujiunga. Hapa kuna somo kwamba ni hatari sana kuambatana na wapumbavu. Unaweza ukaambatana nao, lakini usikubali mambo yao yaingilie ya kwako wewe mwenye akili, wewe mwenye busara, wasikuvuruge. Na somo lingine ni kwamba pesa sio issue. Pesa sio issue. Wote walikuwa na pesa, wote walikuwa na taa, lakini kilichowatofautisha ni akili ya kuweka akiba.
Be very careful. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2 inasema, kila wiki weka akiba. Kila wiki weka akiba nyumbani kwako ili yatakapotokea mambo uweze kuyatatua. Nikuache na hiyo elimu ya akiba tumeipata kwenye Biblia, na aliyefundisha hapa ni Yesu, ndiye aliongea yote haya. Yaani Yesu alitoa speech hiyo imewekwa kwenye mistari 13. Nikuache na hiyo tafakari kwa kina. Mungu akubariki sana na kuombea kwamba hautaingia kwenye hatia na majuto kwa sababu hukuweka akiba, kwa sababu uliambatana na watu wapuzi, kwa sababu hukujali fedha ambazo Mungu ameziweka mikononi mwako ukazitumia vizuri, zikapotea, zikaisha, au zikanunua vitu alafu zisikusaidie. Kama hawa sasa wamenunua mafuta na harusini hawajaingia, hawajafika mahali, hawajafika at their place of success. Mungu akubariki sana. Amen.